Habari, msomaji wako ni mimi Angela Msangi. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makala amewaasa wananchi kuacha mara moja tabia ya uharibifu wa miundombinu ya reli kwa kukata vyuma chakavu na kuchimba mchanga kwenye maeneo ya madaraja ya reli. Makala ametoa wito huo wakati wa ziara ya wafanyakazi wa shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA kukagua miundombinu ya reli katika miji ya Mlimba, Makambako, Tunduma pamoja na uzalishaji wa kokoto katika mgodi wa Kongolo kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa. Taarifa zaidi na Shinuna Saidi.
Uharibifu wa miundombinu umekuwa ukiendelea siku hadi siku na kurudisha nyuma jitihada za serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Wananchi hao wamekuwa wakiharibu miundombinu ya reli kwa kukata vyuma chakavu na hata kuchimba chini ya madaraja ya reli, jambo ambalo ni hatari. Hapa mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makala anatoa onyo kwa wale wanaohujumu miundombinu, huku kaimu mhandisi miundombinu ya reli TAZARA Godfrey Mwakyonde akielezea juhudi wanazochukua kuondokana na tatizo hilo.
Wito kwa wananchi kwamba tulinde miundombinu hii, kwa sababu serikali sasa ina nia nzuri ya kuboresha hii reli ijengwe katika hali ya kisasa ya standard gauge. Sasa kujengwa kwake maana yake ni kwamba tuhakikishe tu kwamba hii iliyopo tunailinda, lakini kutoa matumaini kwamba tukikabidhiwa kitu fulani tunaweza tukakilinda, na tutaendelea kufuatilia kwamba hakuna shughuli za kuchimba mchanga katika maeneo hayo, ni kuhatarisha miundombinu. Kuna watu walikuwa wanaiba vyuma na vile vyuma wanaenda kuuza gereji kama chuma chakavu. Tumefanya operation katika gereji zote kwa sababu lazima tu discourage kule ambako kuna soko. Kwa hiyo tumefanikiwa na bado tunaendelea kwamba kuwasaka wote ambao watabainika kuuza vyuma.
Tunaingia gharama ya kurudishia miundombinu kwenye hali yake halisi inaokadiriwa milioni 241, na juhudi binafsi zinazofanywa na TAZARA, tumepita kwa viongozi mbalimbali kuwaelimisha wananchi juu ya uharibifu na juu ya ulindaji wa miundombinu ya TAZARA.
Katika ziara hii ya ukaguzi wa miundombinu ya reli ya TAZARA pia imeshuhudia utekelezaji wa agizo la Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano la kutengeneza kokoto na mataruma kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa ikiendelea vizuri kama anavyofafanua mhandisi uzalishaji Boniface Firi.
Serikali ya Tanzania na Zambia ili kuweza kupata msaada wa kupata material za uzalishaji. Katika protocol ya mwisho ya 15 tumeweza kupata nondo ambazo tunazitumia hasa zaidi kwenye uzalishaji wetu. Tumepata kiasi cha nondo hizo karibia tani 300 na hizo zinaweza kutuwezesha kuzalisha mataruma zaidi ya 30,000.
Ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge unatarajiwa kuanza mwezi wa Disemba mwaka huu na unatarajiwa kukamilika ndani ya miaka 3, ambapo ujenzi wa reli hiyo utachochea kasi ya usafirishaji wa mizigo na shughuli za kibiashara na hivyo kuinua uchumi. Shinuna Saidi, TBC.